Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, wazazi wa Kitanzania wana tabia ya kuwaambia watoto wao I love you?
Kwa wazazi wa Kitanzania ni ngumu kumwambia mtoto I love you.
Alafu mtoto wa kike baba wa mwanaume.
Mm.
Eti
Kwa hiyo ni ngumu.
Labda mngeuza kijana yule ambaye anashuka alishawahi.
kule kabla hajateremka hivi.
Mimi naungana na mama hapa aliposema kwamba kwa sisi wa Afrika, especially sisi wa Tanzania, hatuna hiyo mila ya kumwambia mtu kwamba I love you. Lakini kumbe ni kitu cha kawaida tu mtu kuambia kwamba mimi mama yangu nakupenda, ni kitu cha kawaida.
Unajua linakuwa jepesi zaidi kwa wale ambao wenye utamaduni wao, lakini tunapotaka kuzungumzia ukibezi kwenye utamaduni ni neno gumu sana, na labda ni muunge mkono Mmasai kwamba unapokuwa unamwambia mtu nakupenda, basi labda huyo ni mpenzi kwa maana ya ule upendo mkubwa mkubwa
Yeah.
Kwa hiyo mtoto wako unamwambia nini?
kama alivyosema.
Mtoto wako ukitaka kumwambia mtoto wako nakupenda unamwambia nini?
Sasa mtu unamuonyesha vitendo tu.
Ukitaka kumwambia mtoto wako nakupenda, kuna ndio maana Mungu katupa mdomo na katupa mwili na mikono na miguu tutende.
Sema hiyo nauma,
Sasa ukitaka kutumia mdomo, sauti kumwambia mtoto wako nakupenda, kumwambia ile nakupenda, unatumia lugha gani?
ama kwa kilugha yetu ndio inakuwa sasa.
Yani sio kwa kilugha, yani unachokifanya, yani nikizungumza zaidi nikiwa nimesimamia kwenye utamaduni ni kwamba wewe utaonyesha vitu ishara, unaweza ukasema, lakini unachokisema si direct kwamba nakupenda, ila unaweza kusema tu kumpongeza kwamba umefanya vizuri hilo jambo umelifanya vizuri, lakini neno nakupenda hili limesimamia kwenye mapenzi ya makubwa makubwa.
Unaona ile kubwa kubwa ile,
Yaani unapolileta kwa mtoto inaonekana sasa tena umempenda mtoto.
Lakini vile vile ukiangalia neno I love you, nadhani kwa wengi hasa wa Tanzania toka tunavyokuwa tunahisi kwamba I love you inatumika sana sana kwenye mapenzi. Nadhani ndio hivyo inakuwa inaleta utofauti.
Mbona tunaweza tukaona gari pale tukasema nalipenda sana lile gari.
lakini wewe sema
Kwa nini usiseme nampenda sana mtoto wangu? Kwa nini usiweze kusema nampenda sana mtoto? Lakini katika vitu, gari, vyombo, nguo tunasema napenda. Hilo ni penzi gani? Penzi la aina gani?
Hiyo dada, unaweza kusema wakati kuna watu wengine wala yule mtoto hayupo pale.
Hayupo. Yeah.
Unaweza kutamka tu kwamba mimi nampenda mtoto wangu, ni kwa sababu hayupo pale, lakini akiwepo, na tunajua kwamba nyumba nyingi zina watoto, yani ukifika kwenye hiyo familia wanajua kabisa fulani ndo anapendwa na baba, lakini hajawahi
Hey.
Japokuwa hajatamka neno
kuambiwa kwamba nakupenda,
Hey.
kusema
isipokuwa yale matendo.
unaona
Mimi ninachoshinda bado nataka kujua kwa nini hatupendi kutamka hata kama tunaonesha
Na hata watoto wenyewe.
utamaduni.
matendo. Sawa, tunaonesha matendo lakini kwa nini tusitamke? Kwa nini tukitamka tunafanya nini?
Ni utamaduni wetu,
ina
Athari.
ni utamaduni wetu.
aibu.
Huo utamaduni utaisha lini?
Yaani ni hapo hapo anaposema mama, mimi mwenyewe naungana kwamba yani kinachotuzuia ni ule utamaduni ambao tumezaliwa tukiuona na tunaishi kwenye huo utamaduni.
Tuambie dada bwana.
Kwa hiyo yani ni utamaduni hasa ndio kitu ambacho kinatuzuia.
Mimi kwa mimi binafsi naona neno nakupenda ni jema kumwambia mtoto. Inategemeana na sentensi. Binafsi
Sentensi tena bado anabadilisha hapa.
inategemeana na yani ile story. Mfano mimi naweza nikamwambia mtoto wangu kwamba Devi, unajua nakupenda sana, sitaki ufanye mzaha shuleni, nataka usome ufanikiwe. Kwa hiyo anajua kwamba baba ananipenda na anataka nisome, na ndio maana ananilipia gharama za shule. Kwa hiyo ile neno upendo linamaanisha kwamba ninampenda ili asome kwa bidii.
Usipomwambia mtoto nakupenda, kuna madhara gani?
Asipoambiwa nakupenda wala haina madhara, kutokana na utamaduni wetu. Utamaduni wetu sisi hauturuhusu kusema neno nakupenda.
Kama kawaida yetu kipindi yetu ikianza tu kuna yule pale anasema mimi nasikii natazama na furahi, lakini pale nipate kidogo kipande ya kichekesho, alafu mada yetu inaendelea. Twende tukacheke.
Karibu tena Mtanzania, na leo tumekutana tena katika Dakua Dakua Uongo Mtupu. Leo tumekuja katika mtaa wetu, na kikubwa kilichotuleta leo, mada yetu kubwa ni je, wazazi wa Kitanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you? Nyanga nyanga. Twende tukaangalie Watanzania. Dada, mambo? Naitwa Geoffrey, unaitwa nani?
Naitwa Minza.
Mada kuu ya yetu sisi ya leo, je, wazazi wa Kitanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Kiukweli hapana.
Basi asante. Habari gani blaza? Blaza? Habari gani?
Salama, anasemaje?
Habari yako?
Salama.
Unaongea na Geoffrey, sio wewe nani? Unaongea na Geoffrey, sio haini bunduki tu, usiogope.
Nini hiyo?
Unaongea na Geoffrey, sio wewe nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu. Kanyota tanje, unasemaje wewe? Ni nini hiyo?
Na hivi ninavyokuambia kila mtu anakuona katika video sasa hivi.
Oya, maangaido kweli.
Sasa leo mada yetu kuu inasema kwamba je, wazazi wa Kitanzania Wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Nini? Unaniambia nasemaje? Naambia mimi I love you. Wewe mwanaume Unaniambia ati na I love you, nasema I love you.
Sio wewe.
Hiyo mada yako. Sema tena, mada yako inasemaje?
Mada inasema vipi?
Ndio.
Je, Watanzania wana mazoea ya kuambia watoto wao I love you?
Ngoja nirudia tena kusema.
Kwani kuna kuambia I love you?
Nasema tena. Wewe nyinyi wewe ndio mnimtuma uje aseme haya, kucheka tunasaa cheka, mada yetu inaendelea kama kawaida yetu.
Mtu ukishamwambia anakupenda, kwa maana ya hawa mabinti au akina mama au nani, ina maana obviously anagundua tu kabisa huyu ananitaka mimi. Unanielewa? Ehe, yani hiyo ni neno la hitaji. Kwa hiyo sasa tuseme ule ukweli, tuseme ukweli. Sasa unaposema, kwa sababu tushalizoea kulitumia hilo sasa kwenye mahitaji, unaona? Sasa inapotokea wewe sasa unaniconvince mimi nimwambie mtoto nakupenda, yani naanza kufikiria kwamba nianze tena kumhitaji mwanangu, au mtoto naye atakuwa amejengeka na mentality hiyo kwamba mtu anapozungumza hivi ujue anahitaji. Sasa anapolisikia lile kwako kwanza, na mtoto naye anastuka.
Sasa kwa mfano mimi nikuje tu ghafla, kama unaona wewe unasema hii maneno ya kusema nakupenda haina matatizo. Nimkute shosti hapa, dada hapa inasimama, nimwambie nakupenda mbele ya mume bwana wake. Itakuwaje hapo?
Utazua mgogoro hapo.
Nimwambie ni rafiki yangu tu nampenda tu.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Nikwambie nakupenda mbele ya mzee yako.
Uniambie.
Wewe
Kwa sababu kama unipendi inamaanisha unanichukia, si ndio?
Sio hiyo upendo hivyo.
Uamuzi utakuwa ni polisi.
Mbele ya mume wake mtafikishana polisi. Na ngumi zitaanza hapo hapo.
Kuna tatizo gani?
Unampenda vipi?
Kuna mtu anashuka Kimara Masai.
Nateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea ya I love you, usitoke hapo. Sasa teremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa hiyo kwa sababu unasikia kiamwambia
Kwa hiyo mimi nikija kwenu Masai, Nikija kwenu nikimwambia baba yako kama tuseme kwa mfano umenichumbia, nikaja kwenu.
ndio.
Siku ya kwanza namuona baba mkwe, naambia I love you baba mkwe, atanifanya
Hapo hapo hata anaambia rudisha hii mwanamke kwao. Rudisha leo leo. Rudisha kwao kabisa, sababu inaleta inakosa heshima kwa wazee. Wewe unaenda
kwa kuonyesha mapenzi yangu.
Mapenzi upeleke kwangu mimi, sio kule kwa mzee tena. Upelekaje tena kule? Eti unakubaliana kwamba hiyo neno I love you ikue tu kwa kila mtu?
Haiwezekani. Haiwezekani kawa kwa kila mtu.
Kwa mtoto unafika tu unamwambia tu I love you.
Inategemea na wakati na muda wenyewe unamwambia I love you muda gani?
Unasikia inategemea na muda, kama mchana ama
Sio muda kama mchana. Inategemea muda wao mko katika wakati gani, yani mko katika yani
mazingira gani?
Mazingira.
Mazingira.
Lakini hiyo mila ni sawa. Kila mila lazima iendelezwe.
Hamna sababu ya kuendeleza hiyo mila ya kutokumwambia mtoto kwamba nakupenda, kwa sababu kama baba atakaa na mtoto wake wa kike kuanzia amezaliwa mtoto mpaka amekuwa mtu mzima, hajui kumwambia mwanangu nakupenda. Ina maana akikutana na mwanamume mwingine yoyote akimwambia nakupenda msichana, wewe ni mzuri, umeumbika, siku hiyo hiyo anakuja ameshafanya mapenzi na yule mtoto.
Sio atakimbia kwa sababu anaambiwa kitu ambayo adimu.
Na mama pia anatakiwa ahakikishe watoto wake wa kiume anawaambia anawapenda. Yaani unawaambia watoto wote, lakini sasa tuna base hivyo kwa sababu tukifika kwenye ile swala la mapenzi ya ndoa ni kwamba mwanamke atafuatiwa na mwanaume na mwanaume atafuatiwa na mwanamke. Hivyo. Kwa hiyo inabidi mama amwambie watoto wake wa kiume wote kwamba mimi nawapenda sana, nyie ni wazuri na kadhalika, ili kuepusha madhara ambayo yatatokana na lile neno. Lile neno lina madhara mengi sana.
I love you. Ona yule anashtuka.
Basi huyo atakuwa mwimbo.
Dada anashtuka I love you. Mimi nimesema ile maneno nichukua kwa mtu hapa, inasema sio mimi nasema, akisema I love you. Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kama na wewe unakubaliana na hiyo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, maana unafurahishwa sana na hii mada naona hapo. Utaona tu kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo tumeandika. Unaingia kwenye mitandao ya kijamii unaandika Bongo 5, utatazama kipindi yetu pale kwenye Bongo 5 na habari moto moto ni sana top. Kienda YouTube unaandika tu Minibuzz Tanzania, unatupata pale bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.